Jeshi la Israeli la kamata ndege zisizo na rubani huko Eilat. Jeshi la Israeli limesema kuwa vikosi vyake vilikamata ndege zisizo na rubani alfajiri ya Jumanne ambayo ilivuka kutoka mashariki kuelekea eneo la mpaka wa Wadi Araba kusini mwa nchi hiyo. Mamlaka ya utangazaji ya Israeli ilisema kuwa uingiliaji wa anga ulifanyika Eilat kusini mwa Israeli na kwamba maelezo bado yanachunguzwa. Tovuti ya Israeli Amtum iliripoti ripoti za awali uvamizi wa anga kwenye eneo la Eilat kusini mwa Israeli. Vyombo vya habari vya Yemeni viliripoti Jumatatu jioni kwamba ndege za Marekani na Uingereza zilishambulia mara tatu eneo la Elfaza katika wilaya ya Altum kusini mkoa wa Eldash. Jumatatu asubuhi, mashambulizi ya Marekani na Uingereza dhidi ya Yemen yalifanywa upya na mashambulizi 9 yalifanywa kwenye majimbo ya Amrani na Saadani. Katika maktaba nyingine, kamati kuu ya Marekani ilitangaza kufanya mashambulizi katika maeneo 9 nchini Syria yenye uhusiano na makundi ya Irani katika muda wa saa 24 zilizopita. Aliendelea kusema mashambulio hayo yatapunguza uwezo wa vikundi vinavyoongozwa na vinaungwa mkono na Irani kuanzisha mashambulizi dhidi ya vikosi vyetu, na mashambulizi haya yatakuja kujibu mashambulio mengine yanayolenga vikosi vyao. Ni taarifa kutoka huko nchini Israeli. Hatimaye jeshi la Israeli limesema kuwa vikosi vyake vilikamata ndege zisizo na rubani alfajiri ya Jumanne ambavyo iliruka kutoka mashariki kuelekea eneo la mpaka wa Wadi Araba kusini mwa nchi hiyo. Hatimaye Chadema watoa kauli, wagombea wetu wamekuwa pingamizi na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda Serengeti kimezungumza na waandishi wa habari na kutoa malalamiko kwa tume ya uchaguzi kwa madai viongozi wao wameenguliwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Ni taarifa kutoka Serengeti. Hatimaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Serengeti kimezungumza na waandishi wa habari na kutoa malalamiko kwa tume ya uchaguzi kwa madai viongozi wao wameenguliwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Na hatimaye Hezbollah yatangaza kulipua kituo cha jeshi cha Israel. Hezbollah imetangaza siku ya Ijumaa kuwa imerusha makombora katika kambi ya jeshi la wanamaji wa Israel na uwanja wa ndege wa kijeshi karibu na mji wa Haifa kwa mara ya pili katika muda wa chini ya saa 24, huku kukiwa na makubaliano ya wazi kati ya pande zote mbili kwa muda wa wiki 7. Kundi hilo lilisema katika taarifa yake kwamba wapiganaji wake walilenga kambi ya wanamaji wa Stella Maris iliyoko kaskazini magharibi mwa Haifa kwa msululu wa makombora ambayo ilisema ni pamoja na uchunguzi wa majini na ufuatiliaji. Katika taarifa ya pili ya chama hicho kiliripoti kwamba kililenga kambi ya Ramat David na uwanja wa ndege kusini mashariki mwa Haifa kwa msululu wa makombora yenye ubora. Aliendelea kusema kuwa mashambulizi hayo mawili yalikuja kujibu mashambulizi ya mauaji yaliyofanywa na adui wa Israeli nchini Lebanon. Baada ya takriban mwaka mmoja wa kushambulia kwa makombora katika mpaka wa Lebanon na Israeli, Israeli ilianza kampeni kali ya anga dhidi ya maeneo ya Hezbollah katika vitongoji vya kusini mwa Beirut na kusini mashariki mwa Lebanon. Tarehe 30 mwezi huu ilitangaza kuanza kwa mashambulizi machache ya ardhini kusini mwa nchi hiyo, ambapo inaanzisha mashambulizi na kujumuisha katika mapigano na Hezbollah. Ongezeko la mashambulizi ya hivi punde linasababisha vifo vya zaidi ya watu 26,000 nchini Lebanon, katika jumla zaidi ya watu 3,000 waliouawa na mashambulizi ya jeshi la Israeli tangu mapigano hayo yalipoanza kati ya Hezbollah na Israeli Oktoba 8 mwaka 2023. Hezbollah ilisema inakaribisha juhudi zozote za kusitisha vita, lakini haiwezi matumaini yake kuyaweka katika utawala maalum wa Marekani kuhusu usitishaji mapigano nchini Lebanon. Kauli hii inatolewa na Ibrahim Moussa, mwanachama wa kambi ya uhalifu ya Hezbollah kwa mgawano katika bunge la Lebanon, alipokuwa akijibu swali kuhusu ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi wa rais nchini Marekani.
Ushindi wa Trump unaweza kukamilisha mabadiliko katika chama kilicho madarakani, lakini Israeli inafuata karibu sera sawa, Mohsen alisema na kuongeza, tunataka kuona hatua na tunataka kuona maamuzi yakichukuliwa. Ni taarifa kutoka huko nchini Israeli. Hatimaye Hezbollah imetangaza siku ya Ijumaa kuwa imerusha makombora katika kambi ya jeshi la wanamaji wa Israeli na uwanja wa ndege wa kijeshi karibu na mji wa Haifa kwa mara ya pili katika muda wa chini ya saa 24, huku kukiwa na makubaliano ya wazi kati ya pande zote mbili kwa muda wa wiki 7. Marekani yashambulia maeneo ya kijeshi huko Yemen. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imesema kuwa jeshi la anga la nchi hiyo limefanya mashambulizi kadhaa kwenye maghala ya kuhifadhia silaha ya Yemen siku ya Jumamosi. Kulingana na ripoti hii, vifaa hivyo vinajumuisha silaha ambazo zilitumiwa kulenga meli za kijeshi na za kiraia katika maji ya kimataifa ya Bahari ya Sham. Kituo cha televisheni cha El Masira kwenye uhusiano wa Yemen pia kiliripoti kwamba mashambulizi matatu ya anga ya Marekani na Uingereza yalilenga wilaya ya Sabani kusini mwa mji mkuu Sanaa na maeneo mengine. Uingereza imekana kuhusika na shambulio hilo huko Masira, ikiwa nukuu walioshuhudia wakisema safari nyingi za ndege zimefanyika katika maeneo tofauti Sanaa na milipuko ikisikika katika maeneo tofauti ya mji mkuu. Tangu Januari mwaka huu, Marekani na Uingereza zimelenga mara kwa mara shabaha huko Yemen ili kukabiliana na mashambulizi ya kundi dhidi ya meli katika bahari ya Sham na Ghuba ya Aden. Waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Irani wamesema mashambulizi hayo yanalenga meli zenye mahusiano na Israel na yanatekelezwa kama ishara ya mshikamano wa Palestina kuhusu vita vya Gaza. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Wizara ya Ulinzi wa Marekani imesema kuwa jeshi la anga la nchi hiyo limefanya mashambulizi kadhaa kwenye maghala kuhifadhia silaha za Houthi huko nchini Yemen usiku wa Jumamosi. Na hatimaye shambulio la Israeli laua makumi huko Gaza, madaktari na waokoaji watoa tamko. Makumi ya watu wameuawa na kujeruhiwa katika shambulio lililoelekezwa na Israeli kwenye nyumba moja huko Jabalia, kaskazini mwa Gaza. Madaktari wa Palestina na waokoaji wamethibitisha. Shirika la habari Palestina Wafa na jeshi la ulinzi linalosimamiwa na Hamas limesema takribani watu 30 wameuawa, huku jeshi la nchi hiyo likisema waliofariki ni pamoja na watoto 13. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limethibitisha kushambulia eneo la Jabalia ambapo magaidi walikuwa wakiendesha shughuli zao. Hatua zimechukuliwa ili kupunguza madhara kwa raia na uchunguzi bado unaendelea. Washirika ya misaada yanasema kuwa Jabalia na maeneo mengine ya kaskazini mwa Gaza yamekuwa yakizingirwa tangu mapema Oktoba mwaka huu, Israeli inapoanzisha mashambulizi mapya ya ardhini dhidi ya Hamas. Marekani imeipa Israeli siku chache ili kuboresha hali ya kibinadamu huko Gaza au itakabiliwa na vikwazo kwenye ushirikiano wa kijeshi. Daktari Fadlun Naim, mkurugenzi wa hospitali ya Al Ahli katika jiji la Gaza, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba kituo chake kilipokea miili 17 kutoka Jabalia hadi kufikia sasa, ikiwa ni pamoja na wanawake 9, na huenda idadi ya waliofariki ikaongezeka. Walioshuhudia hilo walieleza kwamba shambulio la Israeli kwenye jengo hilo, inasemekana kuwa familia ya Alu Abaud, ilisikika misili ya tetemeko la ardhi. Tulikuwa tumekaa kwa amani, hawa ni raia wasio na hatia ambao hawakuwa wakipigana kwa upande wote, shuhuda wa ndugu waathirika Hamza Alush aliambia Reuters. Awali Umoja wa Mataifa ulisema kipindi cha kiza kinene cha vita vya Gaza kimegubika eneo la kaskazini. Ni taarifa kutoka nchini Gaza. Hatimaye makumi ya watu wameuawa na kujeruhiwa katika shambulio lililotekelezwa na Israel kwenye nyumba moja huko Jabalia kaskazini mwa Gaza. Madaktari wa Palestina na waokoaji wamethibitisha, na shirika la habari la Palestina Wafa na jeshi la ulinzi linalosimamiwa na Hamas limesema takribani watu 30 wameuawa. Siri tisa zinazofanya na hatimaye siri tisa zaanikwa zinazofanya ndege inayombeba rais wa Marekani kuogopwa duniani.
Siri namba 1 ni ndege ambayo inaweza kuhimili mlipuko wa bomu la nyuklia. Siri namba 2 ni ndege ambayo inaweza kujazwa mafuta ikiwa angani. Na siri namba 3 ni ndege ambayo ina ngazi zake za mashine ya kupandisha mizigo ndani ya ndege. Siri namba 4 ni ndege ambayo ina vifaa tofauti vya kiusalama ikiwemo uwezo wa kutoa miali ya moto. Na siri namba 5 ni ndege ambayo ina kifaa maalum kinachoweza kuficha na kukatiza mawasiliano. Siri namba 6 ni ndege ambayo ina chumba cha mawasiliano maalum. Siri namba 7 ni ndege ambayo ina chumba cha matibabu maalum. Na siri namba 8 ni ndege ambayo ina vifaa vya teknolojia ambavyo haviwezi kuonekana na jicho la kawaida. Na siri namba 9 ni ndege ambayo ikulu ya White House iliyo angani. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye siri 9 zaanikwa zinazofanya ndege inayombeba rais wa Marekani kuogopwa zaidi. Huku siri namba 1 tumeona ni ndege ambayo inaweza kuhimili milipuko ya nyuklia. Na siri namba 2 ni ndege ambayo inaweza kujazwa mafuta ikiwa angani. Na siri namba 3 ni ndege ambayo ina ngazi zake na mashine ya kupandisha mizigo ndani ya ndege. Huku siri namba 4 ni ndege ambayo ina vifaa tofauti vya kiusalama ikiwemo uwezo wa kutoa miali ya moto. Huku siri namba 5 ni ndege ambayo ina kifaa kinachoweza kuficha na kukatiza mawasiliano. Na siri namba 6 ni ndege ambayo ina chumba maalum cha mawasiliano. Na siri namba 7 ni ndege ambayo ina chumba maalum cha matibabu. Na siri namba 8 ni ndege maalum ambayo ina vifaa vya teknolojia ambavyo haviwezi kuonekana kwa jicho la kawaida. Na huku siri namba 9 ni ndege ambayo ina ikulu ya White House ndani kwa ndani. Ni taarifa kutoka nchini Marekani.